Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo tena, na asante kwa kuanza nasi ngwe nyingine, siku 7 zingine za kufunga na kuomba majira haya. Asante kwa majibu yote ya maombi uliyoyajibu kwetu toka tulipoanza siku hizi 21, siku 7 zilizopita. Asante kwa siku ya 8. Baba, 8 kiroho ni mwanzo mpya. Baba, anza nasi upya leo. Tushindie kila vita za mwanzo mpya. Tushindie kila vita ya siku ya pili katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, sababisha mwanzo mpya kwa kila mmoja, mwanzo mpya kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amen. Tafundisha somo tena wiki hii, nini cha kuomba siku hizi 21. What to pray in these 21 days of prayer and fasting. Now, kuna vitu vingi vya kuomba. Napopatia kichwa hiki nini cha kuomba, haina maana kwamba vya kuomba havijulikani. Lakini mara nyingi tumepoteza priority, tumepoteza vipaumbele vya nini cha kuomba wakati gani. Mara nyingi tumeomba lakini tumekosea nini tuombe wakati gani. So napojiuliza somo hili limekaa kwa namna ya swali, nini cha kuomba siku hizi 21? Na jambo la msingi hapa, siku hizi 21. Maana ni kwamba kuna maombi ya kuyaomba lakini sio kipindi hiki cha siku 21. Kuna vitu vya kuomba kipindi kingine, but not in this time. Na kwenye maisha kuna vipindi vinaitwa low season na kuna vipindi vinaitwa high season. Kuna vipindi ambavyo ni high season na kuna vipindi vinaitwa low season. Kwenye safari za anga kwa mfano, vipindi vya low season unaweza ukanunua tiketi mbili ya kwenda na kurudi kwa pesa kidogo sana. Lakini kipindi cha high season, pesa ile ile ambayo ulinunua tiketi ya kwenda na kurudi haitoshi hata kununua tiketi moja. Yaani haitoshi hata kununua tiketi ya kwenda peke yake. Maana yake ni kwamba inapofika wakati ambao ni high season, gharama za usafiri zinakuwa kubwa. High season, hata gharama za hoteli zinakuwa kubwa. Na kipindi hicho ndicho kipindi ambacho wanaofanya biashara ya ndege ya usafiri wa anga, ndicho kipindi cha kujipatia faida zitakazoweza kukava hata kipindi cha low season. Bwana Yesu asifiwe. Now, kipindi cha low season kinafidiwa na vipindi vya high season. Bwana Yesu asifiwe. Now, kiroho mwezi wa kwanza ni high season. Kiroho mwezi wa kwanza maombi ya siku 21 ni maombi ya high season. Na ndio maana lazima ujue nini kikupasacho kuomba majira haya. Lazima ufahamu kikupasacho kufanya majira haya. Kwa nini? Kwa sababu maombi yale yale ambayo ungeweza kuomba mwezi wa 10, kuomba mwezi wa kwanza itakuwa ni waste. Maombi yale yale ambayo ungeweza kuomba mwezi wa 4 na wa 5 au kwenye mfungo wa siku 3 za mwezi wa 5, kuomba mwezi wa kwanza can be a waste. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha mwezi wa kwanza ni kipindi cha high season spiritually. Why? Kwa sababu hata katika ulimwengu wa giza, this is the high season. Hichi ndicho kipindi ambacho dhabihu zinafanyika kwa ajili ya mwaka. Hichi ndicho kipindi ambacho maombi makubwa yanafanyika kipindi hiki. This is not the season to pray for a dress. Hichi sio kipindi cha kuombea suruali ya kuvaa. Hichi sio kipindi cha kuombea chakula. Hichi sio kipindi cha kuombea vitu ambavyo sio vya muhimu. Na kwa Mungu kuna mambo ya muhimu na kuna mambo sio ya muhimu. Na ndio maana tunapoendelea kujua Mungu zaidi, ni muhimu kufahamu priorities za Mungu. Ni muhimu kufahamu mambo ya muhimu na mambo ambayo sio ya muhimu. Now, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 20, Mathayo sura ya 20 kuanzia mstari wa 20 na ukiendelea mbele kidogo, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. You can see the approach. Unaweza kaona approach ya huyu mama. Alimwendea Yesu manake, na alienda akiwabeba watoto wake. Can you imagine?
Na alipofika mbele za Yesu akamsujudia na kumwomba neno. Angalia mstari wa 21. Now, this is a very serious approach. Na hii approach Yesu alitake notice kwamba kuna jambo fulani linatakiwa liombwe hapa. Akamwambia, wataka nini? This approach is a serious approach. Hizi siku 21 ni serious days. Unataka nini? Na angalia alichokiomba. Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Angalia mstari wa 22. Yesu anamjibu. Asema, Yesu akajibu akasema, hamjui mnalo liomba. Such an opportunity. Hamjui mnalo liomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Angalia mstari wa 23. Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Mmoja kuketi kulia, mwingine kuketi kushoto. Sio jambo la kuomba, bali ni jambo la kuqualify. Mama anaenda kwa Yesu, na tunaweza tukaona kwamba amepewa fursa ya kwenda kumuona Yesu. Now, mambo anayoyaomba Yesu anaclarify kwamba sio mambo ya msingi kipindi hiki, kwamba mama, hujui unachokiomba. Hiki sio kipindi cha kuomba unachokiomba. Haya sio majira ya kuomba unachokiomba. Sikiliza mpendwa, mara nyingi tunaomba na hatupati kwa sababu hatuombi according to the season. Yaani mtu unaenda Air Tanzania kukata tiketi kwenda Dar es Salaam mwezi wa 12, alafu anakuambia go and return ni 400,000, wakati mwezi wa 5, mwezi wa 6 tiketi ile ile ya kwenda na kurudi ulikata kwa 207,000. Bwana Yesu asifiwe. Na unaenda mwezi wa 12 na 200,000 yako na 7,000, unaambia nataka tiketi ya kwenda na kurudi. Then wanakuambia no, this time ticket ni 400,000. Unaanza kulalamika. Now unaomba kitu ambacho sio season yake. Huu ni wakati ambao lazima tufahamu nini kinachotupasa kuomba. Sema, Baba nifundishe namna ya kuomba. Sema tena, Baba nifundishe namna ya kuomba. Huyu mama hakujua anachokiomba, hakujua wakati wa kuomba na nini cha kuomba. Ukitaka kupata matokeo kwenye ufalme huu, sio kwamba tu ujue namna ya kuomba, lakini lazima ujue nini cha kuomba na namna ya kuomba. Kuna vitu ambavyo maombi yake ni utumishi. Kuna vitu ambavyo maombi yake ni kutoa. Kuna vitu ambavyo maombi yake ni kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo maombi yake ni kuwa na amani kati ya mume na mke. Now, kuna mambo usipoyajua namna ya kuyaomba, wakati wa kuyaomba, you may not have anything. Now, lazima ujue nini cha kuomba wakati gani. Nini cha kuomba wakati gani. Lazima ujue nini cha kuomba wakati gani. Kipindi hiki cha mwaka ni muhimu sana, na sio kipindi cha kuomba maombi ya kawaida. Sio kipindi cha kuomba maombi ya kulia chakula. There are times ambayo ni kipindi unahitaji maombi ya kuombea chakula, but this is not the time to pray for food, to pray for shelter. This is not the time. Wakati huu ni wakati ambao uko high season. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5, maandiko yanatuambia kwamba kulikuwa na kipindi fulani cha mwaka malaika alikuwa anashuka. A certain season of a year, an angel was coming, na alikuwa anakuja kutibua maji. Alikuwa anakuja kutibua, na kila mmoja anayeingia wa kwanza kwenye maji alikuwa anapata lolote analotamani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba alikuwa hapo kwa miaka 38.
Yupo mahali ambapo miujiza inatokea, lakini hajui namna kuipatia miujiza. Yuko mahali ambapo maombi yanajibiwa, lakini hajui namna kuomba ijajibiwe. Yuko mahali asema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Anasema Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Can you be sensitive with time? Je, wataka kuwa mzima? Kwa sababu ungetaka kuwa mzima, opportunities zimekuja, fursa zimekuja. Na kama ungetaka kuwa mzima, it was really the time for you to be well. Na sikiza mpendwa, haya ni majira ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Haya ni majira ya kuweka mambo sawa. Haya sio majira ya kuomba mmoja kae upande wa kulia. Na kuna vitu ukiviomba, kuna vitu hutaviomba. Kuna mambo ukiyafanya, kuna mambo fulani hutatakiwa kuyafanya. Ninakuombea katika mfungo wa siku 21, utaomba mambo sahihi. Nasema utaomba mambo sahihi. Kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 24 mpaka 33. Yohana sura ya 16, maandiko yanatuambia, anasema kwamba hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Hamkuomba neno kwa jina langu. Anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu ipate kuwa timilifu. Hamjaomba. Maana yake nini? Sio kwamba hamkuomba au kwamba hamkuzungumza, hapana. Maombi mlioomba hayakuwa maombi ya wakati. Maombi mlioyaomba hayakuwa maombi yanayostahili wakati mliokuwa mnaomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi mliokuwa mnaomba hayakuwa seasoned. So if you want to be answered and if you want to be relevant in this kingdom, then you must pray seasoned prayer. Now Petro na Yohana, mama ametueleza hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, alikuwa na panda hekaluni, na hapa kulikuwa na mtu ambaye miaka nenda miaka rudi yupo anaombaomba mlangoni. This time Petro na Yohana akamwambia kwamba imetosha kukaa hapa. Wakati huu maombi yako hayatakiwi tena ya kuomba msaada. Wakati huu unatakiwa kusimama na kwenda. This is not the time to pray for alms. Huu sio wakati wa kuombea msaada. Huu sio wakati wa mpendwa, sikiliza. Huu sio wakati wa kuombea Mungu aguse watu mwaka huu kwa ajili yangu ili waweze kunisaidia. No. Huu ni wakati kuombea Mungu niwezeshe ili kwamba niwasaidie watu. This is not the time to pray. Huu sio majira ya kuambia watu, ya kuambia Mungu agusege watu. Na huyu baba kakaa mlangoni anaombaomba. Petro akasema hapana, tumechoka na hali yako. Hujui majira ya kujiliwa. Haya ni majira yako ya kujiliwa. Haya ni majira yako ya kutembelewa. Umetembelewa. Huu sio wakati wa kuomba msaada. Huu ni wakati wa kuomba uwezo. Huu sio wakati wa kuomba pesa ya kula. Huu ni wakati wa kuomba uwezo wa kupata pesa ya kula. Huu ayamana basataba reketelaba. Kuna mtu fulani jioni ya leo utaomba maombi ambayo mbingu itajipiga kifua kwamba mwanangu ameomba kitu cha maana. Nasikiza mpendwa, kuna vitu vya kuomba na kuna vitu vya kutoomba wakati fulani. Pigia Bwana Yesu makofi mengi hapo tukae tafadhali. Kuna vitu vya kuomba. Huyu jamaa alikuwa ameridhika na kuendelea kuomba watu ili Mungu awabariki, ili kwamba hao watu waweze kumbariki. Akujua kwamba yeye atakasaye na yeye atakaswaye wote watoka kwa huyo mmoja. Wala aoni haya Kristo kutuita sisi sote aliye kilema na anayekwenda hekaluni, sisi kuwa ni ndugu zake. All of us, anayetoa msaada na anayepokea msaada, wote tumetoka kwa mmoja, na kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo juu ya nchi. Sikiza mpendwa, wanaotoa msaada hawakukombolewa na damu iliyotoka kwenye moyo, na kwamba wanaopokea msaada hawakukombolewa na damu iliyotoka kwenye kucha. Wote walikombolewa na damu ya mwana kondoo. Maana yake nini mpendwa? Kuna wakati Wa kuomba msaada, kuna wakati wa kuomba Mungu niwezeshe niweze kutoa msaada. Mwaka huu 2023 hata mnyonge atainuliwa. Nasema hata anayechechemea atakuwa tayari kurukaruka kama kondoo. Ninamwombea mtu fulani kwa mamlaka ya jina la Yesu, atakuinua kutoka jani na atakuketisha pamoja na wakuu. Mtu fulani sema yes. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu 2023 wakati wangu wa kuombaomba unaisha. Wakati wangu wa kuombaomba unaisha. Rabatataya bataya reketela mandaska agadabasekata ayayatata reketaba shamandeke reketela shandabata reketelaba shandabato seriatataya. Father, thank you. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Piga Bwana makofi mengi na matukae. Now, kuna wakati wa kuonewa huruma na kuna wakati wa kuonewa wivu. Yes. Kuna wakati wa kuonewa huruma. Asema kila jambo lina wakati wake. Wakati wa kulia na wakati wa kufanya nini? Wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuonewa na wakati wa kutoonewa. Yes. No. Maandiko yanasema kilio huja kikakaa usiku. Usiku. Lakini furaha lazima ije asubuhi. Asubuhi lazima kuwe na furaha. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. So kuna maombi ya wakati wa kulia na kuna maombi ya wakati wa kucheka. Kuna maombi ya kuomba msaada na kuna maombi ya kuomba niwezeshe kuwapatia watu msaada. Your time has come. Muda wako umefika katika jina la Yesu. Na kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema watamani wala hampati, mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba. Anasema watamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa muombi. Angalia mstari wa 3. Anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mwaomba wala mpati. Asema watamani wala mpati kwa sababu muombi. Then anasema mnaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Mnaombaje vibaya? Mnaomba out of season. Mnaomba kitu ambacho hamtakiwi kukiomba majira hayo. Yaani kipindi kiwapasacho kuwa walimu, bado mnaomba namna kufaulu darasani. Kipindi iwapasapo kuwa wagawaji wa mali, wagawaji wa vitu, bado mnaomba Mungu tusaidie. Kuna kipindi ambacho ni cha kuwa mwanafunzi na kuna kipindi ambacho cha kuwa mwalimu. Kitabu cha Yakobo cha Ibrania sura ya 5 anasema kwamba na ambaye tuna mambo mengi ya kusema kwa habari yake, lakini hata sasa hamwezi kwa sababu ninyi ni wavivu wa kusikia. Kwa sababu iwapasapo kuwa walimu bado mnahangaika na kuwa wanafunzi. Iwapasapo kuwa walimu, Yakobo, Ibrania sura ya 5, Bwana Yesu asifiwe, kuanzia mstari wa 5 maandiko yanasema, mstari wa 11 anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwani mmekuwa wavivu wa kusikia? Kwa sababu kipindi ambacho mlitakiwa kusikia machache, ninyi hamkutaka kusikia kabisa. Kwa sasa ya kusikia imekuwa ni mengi, mmeanza kuwa wavivu. Na angalia mstari wa 12, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa wahitaji, mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. So kuna kipindi ambacho mlitakiwa kuomba kwa ajili ya maziwa. That time has gone. So wakati mnatakiwa uombe chakula kigumu na wewe unaomba chakula cha maziwa, unakwenda tofauti na muda. Mungu anatuangalia na Mungu anatupimia muda. Kuna vitu vya kuomba Januari, Na kuna vitu vya kuomba Aprili. Mambo ya kuomba Januari, usipoyaomba Januari, you are out of time. Ninakuombea hautapishana na muda. Na nini cha kuomba kipindi hiki cha siku 21? I just want to help you, then we stand to pray. Nini cha kuomba? Namba moja, ombea mahusiano yako na Mungu mwaka mzima, kwa ajili ya mwaka mzima. Ombea mahusiano yako na Mungu. Yaani ombea mahusiano yako na Mungu yawe vizuri. Kuna mambo ambayo ni ya kwanza kuyafanya. Ombea your personal relationship with God. Mahusiano yako na Mungu. Acha tu kwamba napiga, naangusha, nasambaratisha, naharibu, halafu wewe na Mungu mna ugomvi. But nikosoma makala moja leo, anasema kwamba God is against every sinner. Anasema kwamba uchawi hauwezi ukampata Mkristo. Uchawi unampataga mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anamkasirikia mwenye dhambi kila siku, no matter his name. Kwa nini? Anasema kwamba kwa sababu aliwahi kusikia mahali watu wanalalamika, inakuwaje uchawi ukampata mama mchungaji? I'm sorry to say that. Kwa nini umempata? Na anasema kwamba akumpata mama mchungaji, yamkini kuna mlango aliufungua. Pray for your personal relationship with God. That is a gold mine. Mahusiano yako na Mungu yaombee. Ombea, Baba, mwaka huu natamani kuishi kwenye uwepo wako. Baba, mwaka huu natamani kukupendeza. Hii ndiyo haja ya moyo wangu. Nataka kukupendeza wewe. Ombea mahusiano yako. Omba ili uwe vizuri na Mungu mwaka huu wote. Omba ili mahusiano yako na Roho yazidi kuimarika na kuwa na afya. Na sikiza lipendwa, ukiwa vizuri na Mungu, mema lazima yakufuate. Ayubu 22 mstari wa 21 asema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Asema ndipo mema yatakapokujia. Hutatafuta mema, mema yatakujia. Asema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Baba, mwaka huu nataka nikujue zaidi. Viwango vyangu na wewe visonge zaidi. Nataka nikujue zaidi. Nataka mahusiano yangu na wewe yawe karibu zaidi. Asema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Unavyochukua hatua ya kumkaribia Mungu zaidi, ndivyo unavyokuwa karibu zaidi na Mungu. Nasikiza nipendo, kuwa karibu na Mungu maana ni kuwa mbali na dhambi. Ukiwa karibu na dhambi utakuwa mbali na Mungu, na ukiwa karibu na Mungu utakuwa mbali na dhambi. Sikiza nipendo, au dhambi imekutoa kwa Mungu au Mungu amekutoa kwenye dhambi. Uwezi ukawa karibu na Mungu na ukawa karibu na dhambi. So mkaribie Mungu. Yakobo 4 mstari wa 8 asema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Na mnamkaribiaje? Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili mbili. So mwaka huu tafuta kwenye maombi yako, mwambie Mungu, nachokitaka zaidi mwaka huu ni kuwa na amani. Na sikiza mpendwa, ukiwa na amani na Mungu, hata usipokuwa na pesa mfukoni utakuwa hodari. Shida kubwa ya Wakristo leo hata sio matatizo ya uchumi, ni matatizo yao na Mungu wao. Wao na Mungu kukishakuwa na mgogoro, huwezi. Sikiza mpendwa, never trust someone ambaye ameingia mgogoro na Mungu, anaweza kubadilikia muda wowote ule. Wala usijiunge na mtu ambaye amegogorika na Mungu, ana migogoro na Mungu. Huyo mtu sio wa kuaminika. Usiamini ahadi ya mtu ambaye hamwogopi Mungu. Hiyo ahadi anaweza kaivunja muda wowote ule. Tengeneza mahusiano imara na Mungu.
Utakuwa na amani, mema yatakujia, yatakugongea mlango. Hey, niko hapa mlangoni, nifungulie. Mema yatakujia. Tafuta, ombea mahusiano imara na Mungu. Tatizo letu kubwa ni kumkosa Mungu kwenye maisha yetu. Ukimpata Mungu umepata kila kitu. No, namaanisha nini? Ombea mahusiano yako na Mungu. Namba moja, ombea ushirika wenye afya na Roho Mtakatifu. Unaweza kaita namba moja A. Maana yake ni kwamba ombea ushirika wenye afya na Roho Mtakatifu. Namaanisha nini? Maana yake ni kwamba kuna ushirika ambao hauna afya. Kuna watu hapo kanisani leo ambao mahusiano na Mungu amekufa siku nyingi. Ombea mahusiano yenye afya. Nasikiza mpendwa, usingoje. Ukiona kwamba mahusiano yako na Mungu hayako sawa, just tengeneza. Mambo hayatakuwa sawa by assumption kwamba nikiendelea nafikiri mwezi wa tatu, wa tatu, wa nne, wa nne, wa tano hivi nafikiri mambo yatakuwa sawa. Sikiza mpendwa, things only get worse, it will never get better. Mambo yanakuwa bora kwa kubadilika. Kitabu cha Mithali 1 mstari wa 23 asema kwamba geukeni katika maonyo yangu muone kama sita wamwagieni roho wangu na kuwajulisheni maneno yangu. Geukeni katika maonyo yangu. Asema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. So the good time to turn is now. Wakati mzuri wa kugeuka ni sasa. Ombea ushirika wenye afya na Roho Mtakatifu. Na kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kazimishwa. You can quench the Holy Spirit. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Unaweza ukamzimisha Roho Mtakatifu. Unaweza ukamfanya Roho Mtakatifu ajisikie vibaya. Roho Mtakatifu anaweza kazimishwa, asema msimzimishe Roho. Quench not the Spirit. Kwa nini? Ombea ushirika wenye afya na Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akaudhiwa, akaumizwa. Waefeso 4:30 asema grieve not the Spirit. Grieve. So it can be quenched, it can be grieved. Wala msimuhuzunishe huyo Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Msimuhuzunishe. Unamuhuzunishaje? Unamuhuzunisha kwa maneno yasiyo na maana. Unamuhuzunisha kwa kuwa kinyume na neno. Unamuhuzunisha kwa hasira. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anakuangalia kwamba hicho ambacho umekasirika, hukupaswa kukasirika, hukupaswa kuwa na hasira namna hiyo. Na Roho Mtakatifu anaweza kahuzunishwa. Anasema msimuhuzunishe, yuko ndani yako na anakuangalia. Anytime unapofanya mambo ambayo sio sawa, you can disappoint him. Kumhuzunisha pia manake ni kumdisappoint, kumvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza akazimishwa, lakini pia Roho Mtakatifu anaweza akawa vexed. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 78 mstari wa 41, Zaburi ya 78 mstari wa 41, Roho Mtakatifu anaweza akahuzunishwa, asema wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli, wakampa mpaka. Na neno mpaka hapa, they made him to be vexed, yani walimfanya Roho Mtakatifu asijisikie vizuri. They vexed the spirit. Now nipata King James. Asema wakamfanya ahuzunike. Yeah, they turned back and tempted God and limited. Okay, walimwekea mpaka. Now they limited the Holy One of Israel. Limited. How? Kwa sababu walimgeuka na wakamzuia. Kwamba Roho Mtakatifu anataka kufanya kitu fulani, anambia, tulia wewe, tulia. Acha mazoea, tulia. Unaniambia nisende wapi? Mimi najua huko kuna usalama, naenda. Tulia. Basi maandiko yanasema they limited the Holy One of Israel. So Roho Mtakatifu anaweza akanyamazishwa.
Unaweza ukamnyamazisha Roho, na yeye ni mpole, anaweza kanyamaza. Pia Roho Mtakatifu anaweza akaongopewa. So epuka kumwongopea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 5, Bwana Yesu asifiwe, mstari wa 9. Roho Mtakatifu anaweza kuongopewa. So epuka, epuka, epuka kumzimisha, epuka kumhuzunisha, epuka kumzuia, epuka kumwongopea. Asema Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nao. Asema kumjaribu Roho Mtakatifu. Angalia mstari wa 10. Angalia mstari. Asema mara akaanguka na wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika. Na ukisoma hapo nyuma asema kwamba haukumdanganya mwanadamu, bali ulimdanganya Mungu. The Spirit of God is God. So it can be lied, it can be limited, it can be grieved, it can be quenched. Epuka kumzimisha, epuka kumhuzunisha, epuka kumzuia, epuka kumwongopea. Na ombea ushirika wenye afya. Namba 1B, namaanisha nini? Kuombea mahusiano yako na Mungu. Namba 1B, ombea uhai wako katika ibada. Ombea uhai wako katika ibada. Ombea uhai wako. Unaweza ukawa Mkristo na umekufa kwenye swala la ibada na Mungu, yaani kwamba huwezi tena kusimama mbele za Mungu. Ombea uhai, ombea. Na moja ya kitu ambacho shetani anakiua, kitabu cha Yohana 10:10 anasema adui haji, mwizi haji, bali achinje, aibe na auwe. Sikiza mpendwa, aui mbuzi, umenielewa eh? Wala aui kuku. Kwamba labda nitafika nyumbani nitakuta mbuzi wangu amekufa mmoja. Kwa shetani amekuja kuua. No, shetani anauaga mahusiano yako, uhai wako kwenye ibada. Yaani unakuja kwenye ibada umekauka. Unakuja kwenye ibada you can't feel the presence of God. Unakuja kwenye ibada kwa mazoea. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuamsha hamu yako ya ibada. Asema nao walipokuwa wamefunga na kumfanyia Mungu ibada, Roho Mtakatifu akasema nitengeni Paulo kwa kazi ile ambayo nimewaandalia. Taawisha uhai wako wa ibada. Daudi anasema kwenye Zaburi 27 mstari wa 4, jambo moja nimelitaka toka kwa Bwana, na ndilo nitakalo litafuta siku zote za maisha yangu. Daudi alikuwa ni mtu ambaye anatafuta kuwepo nyumbani kwa Bwana. Tafuta, usitafute fursa za kukimbia ibada, tafuta fursa za kuja ibadani. Ombea uhai wako katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Zaburi 122 mstari wa kwanza asema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Namba 3 au namba 1C, ombea hamu yako ya neno. Usiruhusu hamu yako ya neno ikafa. Maandiko yasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 4. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu. So chakula ni kizuri, lakini chakula kinachojenga misuli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu. Furahia neno, litafute neno. Kwenye Yeremia 15:16 asema maneno yako yalionekana kwa sababu niliyatafuta. Your words were found and I did eat them. Maneno yako yalionekana nami nikayala na yakawa kwangu furaha. Pigania kulila neno, tafuta kulila neno. Anyhow, unaendesha gari, weka headphone, jiwekee ratiba ngumu ya neno. Usikubali siku nzima imepita hujasikiliza neno, hujasoma neno, hujatafakari neno. Now kipindi hiki teknolojia imekuwa, unaweza ukasikiliza neno mahali popote pale. Unaweza kufanya kazi zako huku unasikiliza neno. Listen to the word of God. Unaweza ukakaa na simu yako. Simu zetu sasa zina Biblia ambayo zinakusomea, sio? So unaweka tu kitabu cha Malaki na kutoka Mwanzo, Malaki sura ya kwanza, Malaki sura ya pili, Malaki sura ya tatu, Malaki sura ya 4.
Usipozuia usikie tu Mathayo sura ya kwanza. So weka by anyhow, sikiliza. Sikiliza. Usiwe mvivu wa kusikiliza. Usiwe mvivu wa kupata neno. Kwa kitabu cha Zaburi 119 na 162 maandiko anasema nalifurahia neno lako kama vile mtu apataye mateka wengi. Nalifurahia neno lako kama vile mtu apataye mateka mengi. Ombea uhai wako katika neno. Ombea shauku yako ya neno. Ninakuombea katika jina la Yesu, mwaka huu 2023 hautakaukiwa kiroho katika jina la Yesu. Na tutasimama kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ushirika wangu na Roho ukawe imara. Simama kwa miguu yako tafadhali na inua sauti yako kusema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninaomba ushirika wangu nawe ukawe imara mwaka huu katika jina la Yesu.
Ushirika wangu ukawa imara mwaka huu katika jina la Yesu,
Nataka uombe kwa kumaanisha jioni ya leo. Lift up your voice, begin to pray.
katika jina la Yesu Kristo.
Shapata, hili ndilo nalotamani mimi, hiki ndicho nachotamani, kwamba ushirika wangu nawe ukawe imara, ushirika wangu nawe ukawe wa afya kwa mamlaka jina la Yesu.
Baba, naomba ushirika wangu naye Bwana ukawe imara, ukawe imara kwa jina la Yesu. Repoko na masekete ya rakoko na mama seka, nataka ushirika naye Bwana, ushirika wangu Bwana nawe ukawe imara, ushirika wangu naye Bwana ukawe imara, ushirika wangu naye Bwana ukawe imara mwaka huu wa 2023, ushirika wangu nawe ukawe imara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapapa, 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 shandamate, rapatota, ikantosa, shandamando, rikataya.
Rekotokoriaba rekotokosekete reketeke ya makwakataya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, nisikuchukulie tena kama nilivyokuchukulia mwaka jana.
Kikatakareba rekokoreba rekosikata jina la Yesu Kristo.
Mwaka huu I must take your word very serious. I must take your house very serious.
Rikorobosa shakatayaba rapaparababa rekosikata rekotorobo ikatayababa jina la Yesu.
I must take your presence, the Holy Spirit, very serious in the name of Jesus.
Ushirika wangu naye Bwana ukawe imara jina la Yesu.
Masekatalaba, mwaka huu sitafanya uovu na nikakukosa wewe kwa jina la Yesu.
Rebas rekosha rekosekete rikokoraba rekesekete makakanda baba rekesekete.
Sifanyi uovu nikakukosa wewe. Nipatie neema ya kuyatunza mahusiano yangu na wewe katika jina la Yesu.
Nipatie neema Bwana ya kuyatunza mahusiano yangu nawe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Rababa rekata shandaba rekete rabasa embrako shababaria reketolaba reketolaba rapaparia shamamanda shamamanda.
Rekoseketa repapanyaba rekoseketeria rabasakata rekosekete rikokoriaba rekeseketeya rekeseteya rabasakata repasakata rekoseteya rekokosa repaseketeya rapakwandala rekosandaraba rekokosa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Lift up your voice and pray. Kanisa, omba. Baba, kwa jina la Yesu, ondoa magamba ndani yangu, ondoa mazoea ndani yangu, ondoa kutojali ndani yangu, ondoa kutojali Bwana. Nipatie ushirika wenye afya mwaka huu, ushirika miezi yote 12, ushirika miezi yote 12 ikawa ni high season kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu.
Rapasete rikashanda rekoshapata reketekea rikokota ramashata rekosepa rikoshakata
Rapata shandamate ikatayaba reketelaba reketalaba reketelaba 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 rapatayaba shandamata entabaya entabaya entayaba ayata rerereta yagabate retetaya.
reketeriaba rekoteriaba resakata rekokoriaba rekosepa rekoseya reketa rekokosa reketeya rikasataya
Yesu, nisaidie mimi, nisaidie mimi mwaka huu.
reanza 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 rekotea rapapa rekosekete rikoshandaraba retakaya reseketo shataya shandaraba shandaraba reketokoya rikosabata reketeke rikosekete rikoshakata.
Yesu, nisaidie, nijenge mahusiano yangu na wewe, nisikukose kwenye safari yangu ya maisha kwa jina la Yesu. Rapata reteta shadaba reketa rapata rapata.
Mahusiano naye Bwana yako imara kwa jina la Yesu. Reshakatayaba rekokosekete
Inua sauti yako, mshukuru Bwana.
Kama umeomba mshukuru Bwana.
Rekesekete ya basi.
Give him the praise. Give him the glory. Give him the celebration.
Asante Mfalme.
Inua sauti yako mpatie Mungu shukurani.
Asante Bwana wa Bwana.
Baba, tunakushukuru.
Asante, asante.
La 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 la.
Reketeria baba.
La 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 la.
Reketeana baba.
Atayambate.
Rekesikarababo sita.
Santaraboska.
Reketiria na baba sata.
Eketalaba.
Rekoto seikatanda.
Shantariandosa.
Papaya mandelele Kakanda ya mate.
Ikatarabosa. Rikatarabosa.
Rebo sote ya mandarabo.
Sante Bwana.
Thank you, Jesus.
Sante Bwana.
Seketeya.
Hamu ya moyo wangu ni kuwa na shauku nawe.
Seketeya mama. Rekenda rebo sita.
Hamu ya moyo wangu ni kuwa na shauku nawe.
Esha mama mama.
Hiyo ndio hamu yangu Bwana.
Reketekeria baba baba. Rekoto sikata ya.
Nataka kuwa karibu nawe.
Rekoto kosia mama.
Nataka kuwa karibu nawe.
Rekoto soyo ni manata.
Nataka nikujue.
Rekosikata ya mama.
Nataka nikuone.
Reketosikata.
Nataka nikujue.
Kakanda rebosa.
Nataka nikuone.
Reketoso.
Nataka udhihirike maishani mwangu.
Remakatayaba.
Nataka niwe na ushirika nawe kwa jina la Yesu.
Rebosakatayaba. Rekotosikata.
Hii ndio haja moyo wangu.
Reketoyaba.
Hii ndio haja moyo wangu. Mwezi wa kwanza, nenda nami Bwana, kama Musa alivyosema, usipokwenda nasi ni nani atakayekwenda nami? Nataka niwe nawe, nataka niende nawe Baba. Your presence, my relationship with you, nataka kwenda nawe. Hii ndio haja ya moyo wangu Bwana. Hii ndio haja ya moyo wangu Bwana. Shadabadada, sherebaraba, reketelaba, rabatayaba, reketelaba, hey! Shababata, reketelaba, shanabade.
Yesu, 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 Abi,
Yesu, Yesu, nisaidie.
oh,
Yesu, mwana wa Daudi, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Yesu, Remashanda, Tekeria, Kataria, Kataria boseketeria, reketekeria bobo seketa, ikandaria bosikatakata, ya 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 ya, resakata ya bata, ratakata ya.
Abatetaba indabasotaraba ataya. Hii ndio haja moyo wangu Yesu. Nikikupata wewe nimepata kila kitu.
Na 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 na, ikataka seketeya, yandaria bobo seketeya, ikokorina na mama seketeya, ekotorana mama sikata.
Saidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Help me Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Ekoshandaria makorobo.
Kuna moyo wa mtu fulani umefunguka, kuna moyo umefunguka, kuna moyo wa mtu umefunguka kati.
Ekokorama seketeria ramase. Korobo sikataria mama seketeya. Oh shakataya.
Kuna takataka kwenye bomba zimeondolewa.
Oh sikana mama.
Kuna uwepo unapita very free ndani.
Esekete ya mama tekerebo.
Yes.
Reketika sakata.
Enamanabayaba.
Rekesika.
Enamarabaraba.
Rekesikata ya mama.
Mangabalaloskata.
Rekesikata ya mama. Oh sakata ya baba.
Lepetela balaba. Kuna mafuta kwenye bomba limesafishwa, bomba limesafishwa.
Sakata sata. Tanana.
Moto wa Roho Mtakatifu unayeyusha mafuta.
Tokosika. Rebosikata ya baba.
Kuna freedom, kuna uhuru, kuna free transit.
Rakataka. Rekes. Sikata ya.
Ayamanete batata rapateketa rapatakato shabababa rekete shadabada reketalaba ayayayaya.
Resakato. Ebaba. Ebaba. Rekes. Rekokosika. Rekeseketa. Rekasekata. Reketeya. Rekesekete. Rikasakata. Rekokosaba. Rikasakata. Oh, setererebosa. Makata yamanderebosa.
Uzito unaondoka sasa.
Makandaraboseketeya. Mandarabosikata baba.
Uzito wa roho unaondoka sasa.
Rekeseketerebobo. Rikoseketeriaba. Rakokoria mandererosa. Rekokosikatayi. Oh, sakatariaba. Mama. Enderere sakata. Sesha katayabas.
Ha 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 ha.
Yabobose.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Rekesekete. Rekesekete.
Agadadada.
Rekesekete.
Enga da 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 da.
Rekesekete. Nenda nami Yesu.
Thank you Lord.
Nenda nami Yesu.
Thank you Master.
Nenda nami Yesu. Nenda nami Yesu.
Sante Yesu.
Oh, sekete yabasa.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. The sweet fellowship of the Holy Spirit begins with someone from now. Very sweet. Ule ushirika mtamu na Roho Mtakatifu, ule ambao uliupata wakati unaokoka, unaanza nayo kwa upya kuanzia jioni ya leo. Roho atakuwa anakuambia vitu mpaka utashangaa. Ato sufa, tato safa, indo safa. Sweet fellowship with the Holy Spirit. Ushirika mzuri mtamu na Roho Mtakatifu. Kuna wakati ambapo unafahamu Namna mahusiano yako na mumeo yanavyokuwa ndani, kuna mambo ambayo unahitaji hata kuyaona. Kunakuwa na calmness, kunakuwa na uhuru. That is how it begins with the Holy Spirit. Kuna namna ambavyo ulikuwa nayo zamani, na yamkini jiko lako limejaa majivu wakati huu, hakuna tena dhabihu inayochoma mahali hapo, na kwa hiyo umekosa ushirika na Roho Mtakatifu. Kuna mafuta yanaachiliwa leo, mafuta ya urahisi, mafuta ya wepesi. Utaanza kuomba pasipo kuzuiliwa tena. Pokea kwa mamlaka jina la Yesu. Majira yako ya kutoka jasho jingi yameisha. Roho Mtakatifu anatembea nawe kila sekunde, kila dakika, katika jina la Yesu. Inua sauti yako Bwana, mshukuru Mungu. Give him the praise. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana. Na wakati tunakuja kuandaa meza Bwana, yes, andaa sadaka yako pia pale ulipo. Andaa sadaka yako tafadhali. Na tuna meza Bwana jioni leo, lakini pia tuna sadaka zetu. Pia sadaka kwa kumbukumbu mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sadaka zetu. Tunakushukuru pia kwa meza hii takatifu ya Bwana ambayo ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Inua mikono yako Bwana, mshukuru Mungu kwa huduma meza Bwana. Yesu asogee. Bariki jina la Bwana. Baba, nakushukuru. Baba, nakuadhimisha. Baba, nasema asante. Inua sauti yako Baba, tunakutukuza. Just wewe sadaka yako pia mshukuru Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa moto. Asante Yesu kwa chakula. Tunakutukuza, tunakuinua Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Baba, nabariki chakula hiki leo na ninatakasa kwa damu ya Yesu. Na ninatamka chakula hiki sasa kikawa ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Naposhiriki Bwana, uisha mambo yaliyokufa katika jina la Yesu Kristo. Baba, sadaka ambazo tunazo mkononi zikiwa ni sadaka zetu.